Tuliamua kukaa, shirika letu bado changa sana, lakini sisi ni wanawake kwa 80%, 20% ni wanaume. Tulikaa tukajiuliza, hivi mama hata anapokuwa amefanyiwa operation, akirudisha tu ile fahamu, cha kwanza huwa anauliza mtoto wangu yuko wapi. Lakini leo hii kuna watoto ambao wanazaliwa na mama zao wanapoteza maisha papo hapo. Tukaguswa kama wanawake, tukajisikia upo umuhimu wa kuja kuwaona, angalau kuwatia moyo, lakini pia kuwafariji, pia kuangalia mazingira wanayoweza kuishi. Kiukweli niseme tu nimeguswa sana. Mimi nilikuwa nasema kwamba sisi sio kwamba labda ni matajiri wakubwa sana, hapana. Ila tumeguswa kwa mioyo yetu kuja kuwaona na kuweza kuwapa faraja. Kwa hiyo tujaribu kuwa tunakwenda safari za uhitaji. Mimi hii naiita ni safari ya uhitaji kupitia shirika langu la WAUVI, Wanawake na Uchumi wa Viwanda. Kwanza niwashukuru sana wote ambao wamejitoa, kwa sababu vitu hivyo unavyoviona hapo vimechangwa na baadhi ya wanachama walioguswa na wengine hata hawakuweza kufika hapa.
Kama alivyoongea wenzangu wote waliotangulia, sisi tumeguswa kwa kuwaletea wenzetu wenye uhitaji vitu kama unavyoviona hapa, kutokana na hali halisi iliyopo hapa. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika tumekuta mazingira ni mazuri, watoto wako vizuri sana, wanalelewa vizuri sana kwa kweli. Hiyo imetufanya tumefarijika, japokuwa tulikuwa na huzuni sana tulivyokuwa tunaingia.
Kwa hiyo tunawashukuru sana wakina mama, tunashukuru kwa moyo wenu wenye upendo, nashukuru kwa majitoleo yenu, nashukuru kwa moyo wenu mliosikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Amesema hapa Hombolo Bawani kuna watoto wahitaji, kuna wakina babu wahitaji, kuna wakina bibi wahitaji. Nendeni mkaonyeshe mapendo. Mlipokuja hapa, mmekuja kuonyesha mapendo ya Mwenyezi Mungu. Sio wenyewe tu, hamkujituma wenyewe, ila Mungu mwenyewe ndiyo aliyewatuma kuja kuonyesha utukufu wake, wema wake, ukarimu wake, upendo wake. Mungu anaonyesha upendo wake, anaonyesha matendo yake kupitia vitu, kupitia watu, na amepitia kwenye mioyo yenu. Muendelee na moyo huo huo. Mungu awabariki jamani. Hatuna maneno, hatuna kitu cha kuwarudishia, ila tu tunasema asanteni sana na Mungu awabariki.